Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo napenda nitoe faida kuzungumzia jini maiti. Jini maiti ni mtu ambaye anapenda kuota ndoto za vifo, ndoto za makaburi, ndoto za kusindikiza majeneza, ndoto za kuchimba mashimo makaburini, ndoto za kufukiwa, ndoto za kuwaota watu waliokufa, ndoto za kufungika katika mfumo na system ya maisha yako. Jini maiti ana sababu nyingi sana za kumvaa mwanadamu. Mojawapo ni wale wanaopenda kukaa juu ya makaburi, wale wanaopenda kuongea wanapoenda kuzika, wale wanaopenda kukojoa makaburini, wale wanaopenda kufanya vitendo visivyostahili katika makaburi. Aliyekufa maana yake amali yake ya dunia imefungika. Dalili za wewe kuwa na jini maiti ni kuharibikiwa katika kila jambo unalofanya katika maisha yako. Kama una biashara utapata hasara, kama una kazi itaharibika, kama una jambo lolote la ahadi ya pesa halitotimia, kila utakachokifanya hakitotimia. Lakini pia jini maiti ni jini ambaye anakuvaa na kukufunga, kukufanya wewe ni binadamu aliyekufa lakini anatembea. Maana yake wewe unakuwa ni maiti uliyekufa lakini unatembea. Umekufa kwa sababu kila unachokifanya katika maisha hakiendi. Ni mtu ambaye mwenye nuksi iliyopitiliza, ni mtu ambaye mwenye vifungo vilivyopitiliza. Tafakari, angalia katika maisha yako, kipi unachokifanya kinafanikiwa, kipi unachokifanya hakifanikiwi. Unapotaka kuolewa, wanaume wanakukimbia. Unapotaka kuoa, wanawake wanakukataa. Unapoomba kazi, unakataliwa kazi. Unapoomba mkopo, unakataliwa mkopo. Kila unalofanya katika hatua ya maisha yako, na hata ukiingiza pesa katika biashara, mamilioni yanapotea. Wewe maana yake una dalili ya viashiria vya jini maiti. Lakini pia jini maiti ukiota unafukiwa katika shimo kubwa, ukiota unazikwa, ukiota marehemu wa zamani waliokufa ukawa unamuota mara kwa mara, ni viashiria kwamba wewe pia una jini maiti. Jini maiti ana dalili nyingi sana za kukufanya, kukufunga na maisha yako kuharibikiwa. Kwa nini ukae na msongo wa mawazo wa kuwa na jini maiti? Kwa nini ukae na msongo wa mawazo wa kuharibikiwa biashara zako? Kwa nini ukae na msongo wa mawazo kwa kuharibikiwa kazi zako? Kwa nini ukae na msongo wa mawazo kuharibu mfumo wa maisha yako? Ndugu yangu mpendwa, jitahidi sana. Kama dalili hizi nimezitaja za huyu kiumbe jini maiti, basi ujue atakuwa amekuvaa katika body structure yako, katika maumbile yako, amechukua kivuli chako. Nyie mnaopenda mkienda makaburini mnafanya ndio sehemu ya kupiga story, mnaopenda kukaa juu ya makaburi, mnaopenda kupita mara kwa mara juu ya makaburi, mnaopenda kufanya vijiwe vyenu juu ya makaburi, na ndoto za kuota makaburi, na ndoto za kuota waliokufa zamani, ujue kabisa kwamba wewe una dalili ya jini maiti. Unaweza ukamwona Sharifu Majini inbox kwa ushauri, nasaha, dua na namna ya kuepukana na jini maiti ili kutoa nuksi katika mwili wako.